Nione mambo yatakavyokwenda kuwa huko. Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kibiriti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mripukaji. Kwa hiyo sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia. Ile mikoa ambayo kuna wanawake kwa wanawake, ile bibi usinibabaishe nisije nikaisikia pale, nyinyi sio wanawake, ni mkuu wa mkoa na rasi wako, na hamna sababu ya kwenda kupapurana huko. Mkenda mkifanya hivyo mnanitia aibu mimi. Manake yatakayosemwa ndiyo shughuli ya wanawake. Tulijua tu wanawake wawili hawakai pamoja. Why msikae pamoja? Mbona mnaolewa wawili mnakaa pamoja? Why not kwenye kazi msikae pamoja? Kwa hiyo muende mkachape kazi wanawake kwa wanawake. Hiyo mikoa naitegemea sana. Nione impact ya kuweka wanawake wawili mkoa mmoja. Kazi ziende, spidi iende. Nataka kuona hiyo result. Wakuu wa mikoa waliowekewa marasi wanawake, hawa ni wafanyakazi, ni maofisa, ni wasomi, ni kila kitu kama mlivyonyie. Sasa mkienda huko usinibabaishe, wewe si mwanamke tu. Aliyekwambia nani mwanamke ni tu? Wewe ulizaliwa na nani? Ulikuzwa na nani? Na sasa hivi unatuzwa na nani? Aliyekufanya uitwe baba ni nani? Kwa hiyo mambo ya kwenda kudharauliana yasiwepo. Tumeweka asilimia karibu zinalingana, kafanyeni kazi. Nchi hii itachangiwa na kila mtu, kila Mtanzania. Nilishawahi kusema, wa jinsia yoyote, wa imani yoyote, wa itikadi yoyote, ataingia na kuchangia nchi hii. Lakini pia kwa ule mkoa ambao mkuu wa mkoa ni Queen. Queen yuko wapi? Mkoa gani wa Iringa? Tuna experience ya Kilimanjaro. Tulipomweka Mghwira walimpa shida sana madisi wake. Wakina nani, Agnes, simama. Agnes ambaye sasa nimekupandisha kwa mkuu wa mkoa. Lakini kule mlimpa shida sana. After all, wewe sio mwenzetu. Kwanza ulitoka wapi? Aliyekuleta hapa amekosea. Rais huwa hakosei. Tunawavuta hao kutoka vyama vingine waingie, nao ni Watanzania. Na kila tunayehisi ana mchango wa kutoa tutamuingiza. Kwa hiyo muende mkafanye kazi wote sawa kwa sawa, mkaheshimiane, mushikane, mjenge ushirikiano, mpendane. Na ninaposema mpendane, wakuu wa mikoa na warasi wanawake kwa wanaume, sikusudii yale. Nakusudia mkapendane kwenye kazi, mchape kazi. Mkienda mkifanya yenu, vyombo vinakutizameni. Mimi langu ni maamuzi. Kwa hiyo naomba sana mkashirikiane, mfanye kazi. Wananchi wanawategemea, wananchi wanatarajia mengi. Tulipita kusema mengi, tukaahidi mengi, na wakwenda kuyatenda hayo ni nyie. Kuna wale ambao tumewabadilisha vituo. Tumewabadilisha si kwamba mlitenda mabaya kwenye vituo mlivyotoka, lakini kubadilika ndio kukuza nini uzoefu, lakini pia kunakupa hamasa ya kwenda kufanya kazi eneo jingine, kusoma zaidi, kujifunza zaidi. Ukikaa pale pale umezoea, hutafanya vizuri. Na ndio maana tumewabadilisha badilisha ili muende mkatumikie kwengine. Na yale ya kule unakotoka, kama ulikuwa mchapaji mzuri, kama ulikuwa nini kule unaacha, unakwenda na mazingira mapya. Unakokwenda huku bado hawakujui, nenda na mazuri, acha mabaya yale kule ulikotoka. Na ndio maana tumewabadilisha. Kuna ambao hawakuwa kwenye position yoyote, lakini tumeona wanafaa, tukawaibua. Mmeingia huko, kaonesheni kwamba mlikwenda kupumzika, sasa mnakwenda kuchapa kazi. Kina Batilda, Na wenzio, nendeni kafanyeni kazi, onesheni mnaweza kufanya kazi. Nimelaumiwa sana, huyu alikuwa balozi, kwa nini kamshusha? Hukushushwa. Urasi ni dhamana kubwa, nenda kafanye kazi. Kwa kama ilivyosema, kuna matarajio mengi wananchi wanatusubiri. Kwa hiyo tunatarajia mtakwenda kuwa washauri wazuri, lakini mtakwenda kusimamia kuwahudumia watu kwa vizuri. Mnakokwenda kuna mazonge mengi ya watu. Kama serikali tumejitahidi sana awamu kwa awamu kupunguza shida za wananchi, lakini kwa sababu wananchi wanazaliwa, wanaongezeka na shida hazitaondoka, bado zipo. Lakini kuna migogoro kama alivyosema makamu wa rais, hiyo ipo siku zote, haiishi, haiondoki. Kwanza, migogoro ya mirathi. Kuna mivutano mikubwa sana na migogoro mingi sana ya mirathi kule chini kwa wananchi, na wanaolia na mirathi ni wanawake zaidi. Nendeni kasimamieni haki kama sheria zinavyosema. Kuna wengine mirathi yao inasimamiwa kidini, nendeni kasimame na viongozi wa dini wakuelekezeni mirathi yao inasimamiwaje. Wengine kiserikali, simameni na sheria zetu, wakuelekezeni mirathi yao inakwendaje. Lakini migogoro mingine ni ya ardhi. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Tumefanya mabadiliko makubwa sana, tumeondosha kwa kiasi kikubwa, lakini bado migogoro ya ardhi ipo. Nendeni kasimamieni. Sitavumilia kusikia rasi mkuu wa mkoa naye kenda kajiingiza kwenye mgogoro wa ardhi. Kaingia kwenye mkoa kakuta ardhi ya watu wenyewe wapo, kajimilikisha, anaitumia yeye, anaacha watu wanalalamika. Hapana, umepelekwa kwa kazi maalum, usiende kujishirikisha kwenye migogoro ya ardhi. Nilikuwa na mgogoro.